Tujitahidi sana kufanya ibada na tujitahidi sana kufanya ibada ya sala. Watu wengi tunadharau kuswali, hatutaki kufanya ibada ya sala. Hapa ndio mwisho wetu. Mwidini hatuonani naye mpaka siku ya Kiyama. Hatujui hapa atakaa muda gani, na hatujui sisi muda gani tutakufa, tutakaa kaburini muda gani. Nikuhusieni Allah subhanahu wa ta'ala kushika swala, kufanya ibada. Shehe wangu wakati ananikaribisha hapa anasema nataka kumkaribisha mkongwe katika kutangaza kazi ya dini. Kweli mimi ni mkongwe, hakuna kitu ambacho katika maisha yangu sitaki kinipite ni swala. Unaweza kufanya mambo yako, siku moja unaweza kufanya labda ukakosea, lakini swala utaulizwa. Utafanya mambo yako, lakini hii swala lazima uulizwe. Hebu tupe habari hapa. Kishapata majirani ama pembezoni wote wote waishakuwa jirani zake. Wallahi kifo kinatisha ndugu zangu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Atujalie sisi Waislamu tupende vyote tutakavyopenda, lakini kwanza tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu duniani tunapita ndugu zanguni. Mwidini ameondoka bado mdogo huyu, mdogo kabisa, akiwa akisumbuliwa na maradhi mpaka maradhi yamefika yamemchukua. Sijui wewe na mimi tutachukuliwa na kitu gani, na sijui baada ya huyu nani anafata kati yetu, hatujui. Mola ndio anajua. Tulikwenda siku moja kumzika baba wa mwadhiri mwenzetu Bakozi. Tumemaliza kuzika, tukaleta fikra, jamani, sehemu hili si ndio tulimzika Imani Petro? Tukasema twendeni tukamuone. Tukaenda tukaangalia mwaka aliyekufa, kisha kaburini zaidi ya miaka 10 yuko kaburini. Wallahi inasikitisha sana. Sitaki mimi niseme mengi kwa sababu katika watu waliohuzunika mimi ni namba 1. Wallahi.